He betrayed the kingdom.
Alipeana ule ufalme.
The principle of the kingdom said,
Kanuni katika ufalme inasema
your power is in your hair.
ya kwamba nguvu zako ziko kwenye nywele zako.
Tell nobody about this.
Fanya kitu kunihusu.
Tell nobody about this.
Usimwambie yeyote kuhusu hii siri na usiwahi sema.
And never shave. And the weakness of Samson ilikuwa kwa mwanamke.
Na udhaifu wa Samsoni was in women.
Mwanamke tu.
Just a woman.
Na Samsoni, natamani niongee kuhusu mwisho wa Samsoni, sio mwanzo.
And I want to talk about the end of Samson and not the beginning.
Sababu naongea kuhusu your revival,
Because I'm talking about ufifio wako, wala sio kuanguka kwako.
not your downfall. Samsoni akamalizwa na mwanamke, and I want to tell you something before what I wanted to say.
Samson was brought down by a woman. Nataka kuambia kitu kabla nishaseme kile ambacho.
Mtu yeyote ambaye ako spiritual,
Anybody who is spiritual,
anybody spiritual in life,
mtu yoyote wa kiroho katika maisha,
run away from sleep.
Kimbia usingizi.
Run away from sleep.
Toroka usingizi.
Because I will teach you that one, then I teach you another one, then I teach you what I wanted to teach you.
Kwa sababu nitakufundisha hii kisha nifundishe nyingine kisha nirudi mahali ambapo tuko katika mafunzo yetu.
Anybody who is spiritual,
Mtu yoyote wa kiroho,
please, midnight, stay awake in prayer.
tafadhali, usiku wa manane, kaa macho katika maombi.
After midnight, just sleep.
Baada ya usiku wa manane, We lala tu.
The battle has been won.
Vita umeshinda.
Midnight.
Usiku wa manane.
The Bible says every day comes with its problems and troubles.
Biblia inasema kwamba kila siku huja na matatizo na shida zake.
So those who direct the problems and the troubles to which people, they are the owners of the day.
Wanaoelekeza yale matatizo na zile shida kwa watu wadhaifu, hao ndio wanaomiliki maisha yako.
A day has its own problems.
Kila siku ina matatizo yake.
And the same day has its own blessings.
Na hiyo siku pia iko na baraka zake.
When the day changes at midnight,
Wakati siku imebadilika usiku wa manane,
those who shows the direction of the problems and the blessings,
wanaoelekeza matatizo na zile baraka,
they control the day.
Wanatawala ile siku,
Not those who wake up in the morning.
Wala sio wale wanaoamka asubuhi.
Umenielewa?
Did you understand me?
Wale wanaoongoza siku usiku wa manane,
Those who rule over the night during midnight,
wanasema watu wananyongwa saa ngapi?
They will say what time people will be struggled by Ni nani atakayepoteza kazi yake?
Who loses his job? I will give you an example.
Nitakupa mfano.
Brother, mke wako ako wapi?
Ndugu, Where is your wife?
Hakuna mke.
You don't have a wife.
Ako wapi?
Where is she?
Eh?
Hakuna.
I don't have.
Na kila wakati wanaambia ukiona mtu analala kwa ibada yangu hana ndoa yake.
Every time I tell you that if you see somebody sleeping in my service, that person has no marriage.
Lakini nyinyi huwa mnacheka kwa sababu hamukuelewa.
But you usually laugh because you don't understand.
Siongei kuhusu huyu, sababu mtoto wangu hata wewe hauna.
Because my daughter, You also don't have.
Bwana wako ako wapi?
Where is your husband?
Yes. Toka huko. Hata yule mzee anacheka hana mke wako hapo.
Even my daughter over there laughing, she doesn't have.
Hauna. Sababu hauna nguvu za kiume.
Because you are impotent.
Si nimeongea ukweli?
Did I say the truth?
Kama nimedanganya unachukua microphone unasema Ezekiel unadanganya.
If I lied, you take the microphone and say, Pastor, you have lied.
Nimedanganya baba?
Did I lie, my father?
Nimeongea kuhusu nguvu zako ziko wapi?
I talked about your strength.
Hakuna. Nikidanganya unachukua microphone. Nikimaliza hapa nitaenda kwa nyumba yangu, lakini hakuna kitu nakudanganya.
If I finish the service, I will go to my house, but I will not give you a false prophet. I will not lie to you.
Because wanaotawala ulimwengu,
Those who rule over the world, they don't rule during the daytime.
ndugu yangu, hawatawali mchana. Wakati unalala, anafanya kila kitu.
When you are sleeping, they will do everything.
Imagine ili Mungu achukue amuumbe Hawa,
Can you imagine, in order for God to create Eve,
hakumfanyia Adamu operation akiwa macho.
He did not do surgery over Adam when Adam was awake.
Alimuingiza katika usingizi
He had to put Adam into sleep
ili Mungu afanye kile anachotaka, sio kile Adamu anashauriana na yeye.
in order for God to do what he wants and not what Adam wanted God to do for him.
There is no consultation about your life when you sleep.
Hakuna ushauri wowote kuhusu maisha yako unapolala.
The one who controls your life when you sleep is your controller of your life, is the director of your life.
Anayetawala maisha yako unapolala, yeye ndiye anayetawala maisha yako yote.
Adamu akiamuka, alisema huyu ni mke wangu.
When Adam woke up, he said that this is my wife.
Hakuna mtu amemwambia.
Nobody had told Adam.
When you sleep, kile kitakachofanyika, kile utapewa asubuhi, hiyo ndio utaamkia.
Unapolala, whatever shall be given to you, that is what belongs to you.
Sababu utaamkia utasema okay, hii ndio kazi.
Because you wake up in the morning and say that, okay, this is my job.
Haukuwa na uwezo wa kusema ninataka hii kazi.
You didn't have the ability to say that I want this kind of a job.
Haukuwa na uwezo wa kusema ninataka hii biashara.
You didn't have the ability to say that I want this kind of a business.
Usiku wa manane unapoota,
At midnight when you dream, things are arranged for you.
unapangiwa. Wewe unafutwa kazi, wewe utaajiriwa, hii nyumba inaporomoka, yule mtoto anashikwa na wazimu, huyu mwingine anapigwa anatoka.
You're going to be sacked from employment. You're going to be employed. This house is going to come down. That child is going to run mad. This one will be taken out.
My brother, wanaoenda kwa waganga hawaendi mchana,
Those who visit witches don't visit them during the daytime.
na hakuna uchawi unaofanywa mchana.
And there is no witchcraft that is done during daytime.
Ni Wakristo ndio wanaomba mchana na wanafanya ibada mchana
It is only Christians who pray during the daytime and they do their service and they lose during daytime.
na wanapoteza mchana. Yesu aliomba usiku.
Jesus prayed at night.
Yesu, tuko hapa. Yesu, tuko hapa. Yesu, tuko hapa. Tuko hapa kwa ajili yako. Tuko hapa. Mark chapter number 6.
Kitabu cha Marko mlango wa 6.
From verse 48, 45. Immediately Jesus made his disciples get into the boat and go on ahead of him to Bethsaida, while he dismissed the crowd. After leaving them, he went up on a mountain side to pray. Later that night, the boat was in the middle of the lake, and he was alone on the land. He saw the disciples straining at the oars because the wind was against them. Shortly before dawn, he went out to them walking on the lake. He was about to pass by them. But when they saw him walking on the lake, they thought he was a ghost. They cried out because they all saw him and were terrified. Imagine wanafunzi wa Yesu wako na nguvu kwa sababu walikuwa wavuvi. They know how to row the boat.
Can you imagine that the disciples of Jesus thought they were safe because they knew how to fish?
Jinsi ambavyo uko na akili ya biashara kwa sababu umesomea.
How you have wisdom to do business because you've done business studies.
Jinsi ambavyo uko na akili ya ndoa kwa sababu wewe ni mrembo.
How you have wisdom of marriage because you are beautiful.
Jinsi ambavyo uko na akili ya kazi kwa sababu umesomea.
How you have wisdom about the job because you've studied that job.
Lakini wakang'ang'ana the entire night.
But they struggled usiku wote.
Na Yesu hakuwa kwa bahari,
And Jesus was not in the sea.
alikuwa mlimani anaomba.
He was in the mountains praying.
Ikifika past midnight, amemaliza maombi.
When it was past midnight, he had finished praying.
Lakini sisi wa Kristo, past midnight, we wake up to pray.
But for us Christians, baada ya usiku wa manane, tunaamka tuombe.
Am I right?
Ni kweli?
With Jesus, past midnight,
Kwa Yesu baada ya usiku wa manane alimaliza maombi,
he stopped praying and went for them and to them.
kisha akaenda kwao kuwatembelea.
But the disciples had not crossed the lake.
Lakini wanafunzi hawakuwa wamevuka ile ziwa.
These are professional fishermen. They know how to pass.
Hawa ni wavuvi mashuhuri, wanajua jinsi ya kuvuka, lakini hawangeweza kuvuka
But they could not pass through just because of a stormy wind.
kwa sababu ya upepo ambao ulikuwa na dhoruba.
But Jesus, who was busy praying, did not require a boat.
Lakini Yesu ambaye alikuwa na shughuli nyingi za kuomba, hakuhitaji mashua,
He could walk on top of water.
angetembea hata juu ya maji.
But the professional fishermen could not even identify Jesus.
Lakini wavuvi mashuhuri hata hawangeweza kumtambua Yesu.
They say,
Wakasema,
"This is a ghost."
Huu ni mzimu.
Ni pepo.
This is a demon.
Hii ndio inatusumbua hapa.
This is the thing that has been disturbing us here.
This is the problem that we have in this lake.
Hii ndio tatizo ambayo tumekuwa nayo hapa kwenye.
This is the demon that is causing strong wind.
Hii ndio pepo ambayo inasababisha mawimbi na
And they began to cry.
Kisha wakaanza kulia.
Then Jesus told them, "Don't be afraid.
Kisha Yesu akawaambia, msiogope, ni mimi.
It is I. I'm able to walk on top of your problem.
Ninaweza nikatembea hata juu ya shida zenu, sio kwa sababu ya kitu chochote.
Not because of anything. Midnight hour is the hour when we command things to happen the way we want them to happen tomorrow.
Masaa ya usiku wa manane ni wakati ambapo tunaamuru mambo yatendeke jinsi ambavyo tunataka yafanyike.
The day does not begin
Siku huwa haianzi majira ya asubuhi.
in the morning. 4, 6 hours past midday.
Masaa 6 kutoka usiku wa manane.
Midnight. So you wake up,
Hivyo unaamka
people control your day.
na watu tayari wametawala siku yako.
Remember, Job could wake up very early in the morning to sacrifice.
Kumbuka Ayubu angeamka mapema sana asubuhi alfajiri kutoa dhabihu yake.
Very early in the morning.
Alfajiri mapema.
One man became the richest man because he knew how to control nature in the day.
Mtu mmoja tu akawa mtu tajiri zaidi kwa sababu alijua kutawala asili na siku
May God give you wisdom on how to control the future and the present.
Na Mungu akupe hekima jinsi ya kutawala siku za usoni na kila siku ya maisha.
Otherwise, you will walk from this stage to another stage begging for information.
La sivyo utatoka mahali pamoja kwenda mahali pengine ukitafuta ufahamu.
Please run away from sleep.
Tafadhali kimbia usingizi, toroka usingizi.
When you sleep, you dream having another woman.
Unapolala unaota ndoto ukiwa na mwanamke mwingine.
When you wake up, you will go for another woman.
Unapoamka
You will reject your wife.
utaenda kumtafuta mwanamke mwingine, utamkataa mke wako.
Am I right, brother?
Ni ukweli ndugu?
Yes. When you sleep, you dream doing business.
Unapolala unaota ndoto ukifanya biashara.
When you wake up, not even a single customer comes.
Unapoamka hata mteja mmoja hatakuja kwa biashara yako.
When you sleep, you dream eating food.
Unapolala unaota ukikula vyakula.
When you wake up, too much of ulcers.
Unapoamka unapata vidonda vya tumbo.
When you sleep, you dream people chasing you.
Unapolala unaota watu wakikufukuza kwenye ndoto.
When you wake up, all over, everybody is your enemy.
Unapoamka kila mahali watu wote ni adui zako.
You are rejected by everybody.
Umekataliwa na kila mtu, kwa sababu unapolala
Because when you sleep, it is very easy for people to control your tomorrow.
ni rahisi sana watu kutawala siku yako ya kesho.
Nature.
Asili.
I don't know who programmed the beginning of the day.
Sijui kama usiku anzisha usiku wa
He did something very wrong.
alifanya kitu cha makosa sana,
That the day begins when you are asleep.
ya kwamba siku huanzia wakati umelala.
When people with the power can control your tomorrow.
Wakati watu wenye nguvu wanaweza kutawala kesho yako.
When people who are wise
Wakati watu werevu
can make a wise man a fool.
wanaweza mfanya mtu mwerevu akawa mpumbavu.
You are a preacher, I know.
Wewe ni mhubiri najua, hivyo tutaendelea kuhubiri.
So we preach on. The Bible says, and the king told Daniel,
Biblia inasema, na mfalme akamwambia Danieli,
when I was sleeping and resting on my bed,
nilipokuwa nimelala na nimepumzika kitandani mwangu,
I had a dream.
niliota ndoto.
Chop off the tree, Scatter the branches.
Kata mti, Tawanyisha matawi yake.
Destroy everything.
Haribu kila kitu.
Let the animals under the trees run away.
Wacha wanyama wanaoishi katika ule mti watoroke.
But leave the stump
Lakini acha kile kisiki
7 times and let the dew fall on it.
mara 7 na wacha kila mande unifuate.
When the man woke up, he woke up as a king.
Wakati aliamka, aliamka kama mfalme.
He did not know he was a replaced king.
Hakujua kwamba ni mfalme ambaye nafasi yake ilichukuliwa na katika masaa ya usiku wa manane mambo yalibadilishwa.
In the midnight, things were changed. I have called you for the Abrahamic star, for your revival, for your restoration.
Nimekuita kwa ajili ya kwa ajili ya ufifio wako, kwa ajili ya urejesho wako.
In the midnight, things were changed.
Usiku wa manane wafalme walibadilishwa, lakini alipoamka akasema kwamba nimeota ndoto.
But when he woke up, he said, I had a dream. And Daniel told him,
Kisha akamwambia,
my Lord the king, I wish your dream belonged to your enemy,
bwana wangu mfalme, natamani tu kama ndoto yako ingekuwa ya adui zako,
because you are no longer the king.
kwa sababu wewe sio mfalme tena.
At the appointed time,
Kwa wakati uliopangwa
you will be chased out of your throne.
utaondolewa katika ufalme wako.
Please listen to me.
Tafadhali nisikilize.
Reduce your arrogance that the Lord may forgive you and repent.
Punguza ujeuri wako ili Mungu apate kukusamehe na utubu.
He forgot that.
Akasahau hiyo.
The Bible says after some time,
Biblia inasema kwamba baada ya muda fulani
he climbed at the top of the roof
akapanda juu ya dari ya nyumba yake
and said, look at how Babylon looks like.
akasema, hebu tazama jinsi ambavyo Babiloni Hii ni nguvu yangu.
This is my power. Immediately,
Hapo kwa hapo
the controllers of the spiritual world
watawala wa ulimwengu wa rohoni
said, this is the appointed time.
wakasema huu ndio wakati uliopangwa.
The man became mad for 7 bad and dangerous years.
Kisha yule mtu akawa mwendawazimu kwa miaka mibaya sana na miaka hatari,
Until in his madness, he confessed, the sovereign Lord rules over the universe.
mpaka katika wenda wazimu wake akatubu, akasema kwamba Bwana ndiye anayetawala katika wenda wake wazimu,
In his madness, and his throne was restored to him.
na ufalme wake ukarejeshwa kwake.
Please run away from sleep.
Tafadhali kimbia ama utoroka usingizi.
At midnight, stay awake like a witch.
Usiku wa manane, kaa macho kama mchawi.
Come back and sleep past midnight.
Baada ya usiku wa manane unaweza rudi ulale.
You shall have controlled your tomorrow and your future.
Utakuwa umetawala kesho yako na siku zako za usoni.
During the night, you dream someone operating on you.
Wakati wa usiku unaota mtu akifanyia upasuaji, kisha baadaye
And after some time, you are in the hospital for operation.
unajipata hospitalini ukifanyia upasuaji.
During the night,
Wakati wa usiku
Joseph took the anointing, the star from his brothers.
Yusufu akalichukua ile nyota kutoka kwa ndugu zake.
The star was transferred
Ile nyota ilihamishwa
from the firstborn to the second lastborn.
kutoka kwa mzaliwa wa kwanza mpaka kwa mzaliwa wa pili kutoka mwisho.
What does Genesis chapter number 49 say?
Kitabu cha Mwanzo 49 inasema nini?
Reuben, verse number 3 or 4.
Kuanzia mstari wa 3 ama 4.
Reuben, you are my firstborn.
Reuben, wewe ni mzaliwa wa kwanza
The excellency of my youth.
ambaye ni mzuri sana katika umri wako,
The excellency of my power.
Uzuri wa nguvu zangu,
But you will never rule.
lakini hautawahi tawala.
It was taken by Joseph.
Ilichukuliwa na Yusufu.
The spirit world had power to control even the spirit of Jacob.
Ulimwengu wa rohoni ulikuwa na nguvu kutawala hata roho ya Yakobo,
Because when Joseph told his father the dream,
kwa sababu wakati Yusufu alimwambia baba yake kuhusu ile ndoto, yule baba yake alimkemea.
the father rebuked him. Me, your mother, and your brothers, to bow to you.
Mimi na mimi mama yako na ndugu zako eti tukuinamie.
What kind of dream is that?
Hiyo ni ndoto ya aina gani?
Jacob did not realize things were changed in the night.
Yakobo hakutambua Ya kwamba mambo yalibadilishwa wakati wa usiku.
I have Called you for Abrahamic star
Nimekuita kwa ajili ya nyota ya Ibrahimu ili ya kwamba kwako wewe
so that unto you may things change for your good positively.
mambo Yapate kubadilika kwa wema kwa ajili ya maisha yako,
Because when you are sleeping, they were changed.
kwa sababu unapolala Yanabadilishwa.
Now you have nothing.
Sasa hauna chochote.
Jacob rebuked Joseph.
Yakobo akamkemea Yusufu.
What is this?
Hii ni nini sasa?
Reuben, you are my firstborn.
Ruben, wewe ni mzaliwa kwangu wa kwanza.
Yakobo alisahau
Jacob had forgotten
kwamba Lea hakuwa mke wake wa kwanza.
That Rachel was not his first wife.
Ni Rachel ndiye alikuwa mke wa kwanza
It is Rachel who was the first wife,
na Lea hakuwa mke wa kwanza.
And Leah was not the first wife.
Na Rachel na baba yake walikula njama ya kuleta mpango wa kando anaitwa Lea na baba yake walikula njama wakaleta Lea mpango wa kando.
And Leah and his father made a trick and plan that they bring a second wife.
Na leo naambia kila mpango wa kando, unaweza kula chapati na mume wa mtu, lakini mbingu itapindua vitu.
And today I'm telling every side chick, you might eat that good food chapati with the husband, But it is heaven that is going to change things.
God in his own wisdom
Mungu katika hekima yake
changed everything in the spiritual realm.
Akabadilisha kila kitu katika ulimwengu wa roho.
And Joseph the firstborn,
Na Yusufu mzaliwa wa kwanza kwa mabano,
because the true wife of Jacob was Rachel.
Kwa sababu mke wa kwanza wa Yakobo alikuwa ni lakini Labani
But Laban na tabia zake za mpango wa kando,
and his character of his side chick,
they conned Rachel
wakamdhulumu Rachel
of her marriage.
Ndoa yake,
But God said, you can con a husband, you can con a woman, but you cannot con the star.
lakini Mungu akasema, unaweza mkatapeli unaweza mtapeli mwanamke, Lakini hauwezi ukaiba nyota.
May God give you back the star that you lost.
Na Mungu akurejeshe nyota uliopoteza.
May you receive back the star that you lost in Jesus' name.
Upokee nyota uliopoteza katika jina la Yesu.
When you sleep, they gave you food
Unapolala, walikupa chakula
and you had a dream
na ukaota ndoto
that you had sores all over your body.
Ya kwamba ulikuwa na vidonda mwili wako mzima.
Na leo wewe ni mgonjwa.
And today you are sick.
You had a dream that you are wedding while you are already married.
Uliota ndoto ya kwamba ulikuwa unaoa Ilhali tayari ulikuwa kwenye ndoa.
Na leo ndoa yako imeisha.
And today your marriage is over.
You had a dream.
Uliota ndoto, ulikuwa na mtoto rafiki wa kiume wa kike, Ulikiwa ndani katika ndoa, Sasa hauna chochote.
You had a new girlfriend or a boyfriend while you are married. Now you have nothing. You had a dream.
Uliota ndoto,
You are doing a very good business.
Ulikuwa unafanya biashara nzuri sana, Haukuelewa hiyo ndoto.
You did not understand. You had a dream.
Ulikuwa na ndoto,
A big tree was cut down
mti mkubwa sana ulikatwa ukaanguka
in your family.
Katika familia.
You did not know your father was going to die.
Haukuelewa Ya kwamba baba yako mzazi angekufa.
It Was cut when you were sleeping.
Ulikatwa ukiwa unaota umelala.
Na laani usingizi kwako kwa jina la Yesu.
I cast sleep in your life in Jesus' name.
The Bible says during the battle and war season,
Biblia inasema katika wakati wa vita
David was asleep
Daudi alikuwa amelala
on his bed.
Kwenye kitanda chake.
When he woke up, his marriage was destroyed.
Wakati aliamka, Ndoa yake ilikuwa imeharibika.
Absalom was gone.
Absalom alikuwa ameenda.
Adonijah was gone.
Adonija pia alikuwa ameenda.
Those were his sons to inherit the kingdom.
Hao ndio wanawake watoto wake ambao wangerithi ufalme wake.
His Marriage was changed.
Ndoa yake ilikuwa imebadilishwa.
When he woke up and he was strolling at the top of his house,
Alipoamka, alikuwa anatembea kule juu ya nyumba yake
looking down at his kingdom, he saw a beautiful woman bathing.
akitazama chini katika ufalme wake, Akaona mwanamke mrembo akioga.
Let me warn you,
Wacha nikupe tahadhari.
Bathsheba was not beautiful.
Bathsheba hakuwa mrembo,
She was only beautiful Before the eyes of David.
Alikuwa mrembo ama anapendeza machoni pa Daudi.
Yule mwanamke anakusumbua akili unafikiria ni mrembo, si mrembo.
That woman who is disturbing and confusing your mind, you think is beautiful, she's not.
Nobody else is interested in her.
Hakuna yeyote ambaye alikuwa anamtaka.
Only you.
Ni wewe peke yako.
That is why she is not married and only you are disturbed.
Ndio sababu yule mwanamke hajaolewa na ni wewe peke yako unasumbuliwa.
That is why her husband does not love her, but you want her.
Ndio sababu mume wake hampendi, lakini wewe unamtamani.
That is why she has no marriage.
Ndio sababu huyo mtu hana ndoa,
But you abandon your wife and go for her.
lakini unamwacha mke wako kisha unamwenda unamchukua.
Not because you love her.
Sio kwa sababu unampenda,
You've been deceived in your sleep.
lakini umedanganywa katika usingizi wako,
And the star of your marriage has been taken by someone.
na nyota ya ndoa yako imechukuliwa na mtu mwingine.
Today I command it to come back into your life in Jesus' name.
Leo naiamrisha irudi katika maisha yako katika jina la Yesu.
Your star of marriage was taken away.
Nyota yako ya ndoa ilichukuliwa.
Listen to me.
Nisikilize.
The Bible says Absalom was handsome.
Biblia inasema kwamba Absalom alikuwa anapendeza sana.
He had long hair.
Alikuwa na nywele ndefu sana.
When he shaved, it could just be measured, weighed on scales.
Aliponyolewa hiyo nywele ingechukuliwa iwekwe kwa vipimo, iwekwe kwenye vipimo.
The man was handsome, but his father messed up
Yule mtu alikuwa anapendeza, lakini baba yake alikosea katika usingizi.
in the sleep. Samson was strong and powerful.
Samsoni alikuwa mwenye nguvu na mtu mwenye lakini yule Samsoni alikosea alipolala.
The man messed up when he slept. The Bible says the first woman that Samson wanted to marry,
Biblia inasema mwanamke wa kwanza ambaye Samsoni alitamani kumuoa,
Samson did not sleep in her house.
Samsoni hakulala kwa nyumba yake.
The second woman was another prostitute.
Mwanamke wa pili alikuwa ni kahaba mwingine.
Samson lied in the house.
Samsoni alifanya udanganyifu katika nyumba, lakini usiku wa manane akaamka.
But at midnight, the man woke up. That's what the Bible says.
Hivyo ndivyo Biblia inasema.
He woke up.
Aliamka, alikuwa bado na nguvu zake,
He still had his power. Took hold of the town gates.
akachukua malango ya mji
The town gates.
na malango ya mji
He carried them himself.
akayabeba kwa mabega yake, sio kwenda kwa mwanda, akayapeleka kwenye mlima.
Not to a valley, to a mountain. And the man was not sweating.
Na yule mtu hakutulia, hakuchoka.
He was not tired. The Bible says, and the Spirit of God came upon him.
Biblia inasema kwamba na Roho wa Mungu akashuka juu yake,
Because the midnight hour
kwa sababu lisaa la usiku wa manane halikuwa limefika,
had not come. The time for tomorrow to be controlled by wise men.
wakati ambapo kesho itawaliwa na watu wenye werevu.
The Bible says, when Jesus was born,
Biblia inasema wakati Yesu alizaliwa haikuwa ni usiku wa manane,
it was not midnight. Before midnight,
kabla usiku wa manane,
so that the wise men could see his star.
ili ya kwamba watu werevu wangeweza kuona nyota yake,
The star of Herod the king.
nyota ya Herode mfalme.
The king lost his star
Mfalme aliona nyota yake katika usiku, na ile nyota ya utawala ikamwendea Yesu usiku wa manane.
in the night, and the star of rulership went to Jesus in the midnight. That is when you lost it.
Hapo ndipo ulipotezea,
When you are sleeping.
ulipokuwa umelala.
Imagine Delilah put the head of Samson on her thigh and sang a lullaby.
Hebu fikiria, Delila akamweka kichwa cha Samsoni kwenye mapacha yake na akaimba wimbo wa usingizi, na Samsoni akalala, akalala.
And the man slept and slept. And Delilah called the man with the razor blade to shave him.
Na Delila akawaita watu na kijembe wapate kumnyoa.
When he woke up, he thought he had the same power.
Alipoamka alidhani ya kwamba alikuwa na nguvu zile zile,
His power had left him.
nguvu zake zilikuwa zimemtoka.
Not that Samson was dead.
Si kwamba Samsoni alikuwa amekufa,
Not that Samson became a different person.
si kwamba Samsoni alifanyika mtu tofauti.
No.
Hapana, Samsoni yule yule,
The same Samson. No different Eyes.
Hakuna macho tofauti.
The eyes were very bright.
Macho yalikuwa na uwezo Vile vile, lakini hakuwa na
Same bright. No power. Same bones.
Mwili ule ule, kifua kile kile, mwili ule ule na kimo, lakini hana nguvu.
Same chest. Same body size. No power. That is why you have the same shape, good skin color, same academic papers, no job, no marriage, no wife, no nothing.
Ndio sababu kuna umbo ule ule, rangi nzuri ya ngozi, masomo yale yale, lakini hakuna kazi, hakuna
It is going to be restored today.
Mungu anaenda kurejesha siku ya leo.
That is why for the first time
Ndio sababu kwa mara ya kwanza
in New Life history, Mavueni,
katika historia ya New Life hapa Mavueni Tunaenda kuwa na kesha
we are going to have a kesha. For the Abrahamic star.
Kwa ajili ya ibada ya nyota ya Abraham.
It won't be on Friday because we want everybody to be here.
Haitakuwa siku ya Ijumaa kwa sababu tunataka kila mtu ahudhurie.
Even those who are traveling to travel.
Hata wale ambao watasafiri watasafiri.
The day that we will begin our prayers in the night until past midnight to restore the star that we lost so that we can get it back.
Hiyo siku ambapo tutaanza maombi yetu katika masaa ya usiku mpaka tupite turejeshe nyota tuliyopoteza Ili tupate kuirejesha,
Because you are the same person, same body, same color skin.
kwa sababu wewe ni mtu yule yule, mwili ule ule, Ngozi ile ile rangi.
In fact, you are having new hairstyle.
Hata sasa uko na mtindo mpya wa nywele.
If at all you are a man, you've shaved like this.
Hata sasa unamenyoa kama huyu ndugu yako.
You have good deodorant.
Uko na mafuta manukato mazuri, uko na kila kitu, gari lako, nyumba yako,
You have everything. Your car, your house. But not even your wife can stay with you.
lakini hata mke wako hawezi akakaa pamoja nawe.
Not even your children can listen to you.
Hata watoto wako hawezi kusikiliza,
Not even your ministry can move forward.
hata huduma yako haiwezi kasonga mbele.
Only one day
Ni siku moja peke yake
that we are going to have the night here
tunaenda kuwa na mkesha hapa
and pray.
Tukiomba.
And all of us
Na sisi wote
will be in prayers.
Tutakuwa katika maombi.
I will guide.
Nitakuongoza.
Amen.
Amen.
That we will be in fasting
Tutakuwa katika mfungo
Saturday
siku ya Ijumaa, Jumamosi Mpaka Jumapili.
to Sunday. The prophecy that God will give you on that day,
Unabii Mungu atakaokupa siku hiyo,
even if your witch is dead and is buried,
hata kama mchawi wako alikufa na akazikwa,
God will revert that spirit of witchcraft.
Mungu ataondoa hiyo roho ya uchawi.
When you are asleep,
Wakati umelala, Samsoni,
Samson, they took your star and your power.
Walichukua nyota na nguvu zako.
Listen to me.
Hebu nisikilize.
God did not have to create another human being.
Mungu hakuhitaji kutengeneza mwanadamu mwingine,
In fact, from the soil, God created one person.
kwa sababu kutoka kwa ardhi Mungu aliumba mtu mmoja peke yake.
From the soil, earth, God created one person.
Kutokana na ardhi Mungu aliumba mtu mmoja peke yake.
Mami, mzee ako wapi?
Mami, where is your husband?
Mzee ako wapi?
Hakuna mzee.
I don't have a husband.
That's why you are sleeping, mama.
Ndio sababu nalala,
So that you don't listen to what I preach.
Ili usipate kusikiliza kile ninahubiri.
And when I finish, you wake up and you need the microphone.
Na nikimaliza kuhubiri unaamka kisha unaitisha kipaza.
When God created human beings, He created one person.
Wakati Mungu alimuumba mwanadamu, Alimuumba mtu mmoja peke yake.
He said, "I'm not going to waste time.
Akasema sitapoteza muda tena.
If I want another person,
Iwapo ninahitaji mtu mwingine, Nitamfanya huyu mtu alale, Nitafanya chochote nitakachofanya, Kwa sababu mtu wa awali yuko hapa ndani.
I cause this man to sleep. I will do whatever I want. Because the original man is here. I don't need to create another original man."
Sihitaji kutengeneza mtu mwingine wa awali.
That's why when we sleep, we lose our marriages.
Ndio sababu tunapolala Tunapoteza ndoa zetu.
When we sleep, we lose our ministry.
Tunapolala Tunapoteza huduma zetu.
The Delilah commanded Samson to sleep.
Delila akamwamuru Samsoni alale.
The man woke up and lost everything.
Samsoni akaamka akapata amepoteza kila kitu.
Everything.
Kila kitu.
That's why Mpango wa Kando will tell you to sleep in her house.
Ndio sababu mpango wa kando atakwambia ulale kwa nyumba yake.
When you sleep with Mpango wa Kando,
Unapolala na mpango wa kando kwa nyumba yake, unapoteza kila kitu.
you lose everything. You lose dignity, you lose everything.
Unapoteza heshima, unapoteza kila kitu.
You lose respect. You lose your family.
Unapoteza heshima, unapoteza familia yako,
You lose money. You wake up and you give everything to Mpango wa Kando.
unapoteza pesa, unaamka unampea kila kitu.
The title deeds you write in her name.
Hati miliki za shamba unaandika kwa jina lake, kwa sababu ulipokuwa umelala
Because when you are sleeping, she was busy sending vumbi.
alikuwa anatuma uchawi.
When you are sleeping, she's preparing tea in the morning.
Ulipokuwa umelala anakuandalia chai asubuhi.
Whatever she puts in tea, you don't know.
Chochote atakachoweka kwenye chai hautajua.
You wake up with your big chest and your big tumbo, and you drink tea with full of charms.
Unaamuka na kifua chako kikubwa na tumbo lako kubwa, na unakunywa ile chai ambayo imejaa madawa ambazo ziliwekwa pale usiku.
They were put there in the night. When you wake up, she calls you honey, baby.
Unapoamka anakuita honey, baby.
You respond positive like a fool
Unaitikia vizuri na furaha kama mpumbavu,
because your day has been commanded in the midnight.
kwa sababu siku yako tayari imeamuriwa usiku wa manane.
This Abrahamic star
Katika ibada ya nyota ya Abrahamu
will become your first Abrahamic star of spiritual change and power.
itakuwa ni nyota yako ya kwanza ya mabadilisho na nguvu za kiroho.
Now listen.
Sasa nisikize.
The Bible says
Biblia inasema
they shaved his hair.
wakanyoa nywele yake,
He became a slave and a prisoner.
akafanyika mtumwa na mfungwa,
But the hair began to grow.
lakini ile nywele ikaanza kumea tena.
May your spiritual hair begin to grow this week.
Naomba nywele yako ya kiroho ianze kumea tena wiki hii.
May your star begin to shine this week.
Nyota yako ianze kung'aa wiki hii.
They shaved the man.
Walimnyoa nywele yake,
He became a prisoner.
akafanyika mtumwa,
But the hair of his head
lakini nywele ya kichwa chake
began to grow.
ikaanza kumea tena.
He was blind, but in terms of power and strength, the man was not blind.
Alikuwa kipofu, lakini katika mambo ya nguvu na uwezo, Samsoni hakuwa kipofu.
What he could see spiritually,
Angeona kiroho,
though those with eyes could not see.
walio na macho hawangeweza kuona,
He could not see anything, but he could see power.
hangeweza kuona chochote, lakini angeweza ona nguvu.
He could not see and feel the pillars,
Hangeweza kuona
but the man could feel the power within him.
lakini Samsoni angehisi nguvu ndani ya mwili wake.
He could not see physically,
Hangeona kiasili,
but he could see victory.
lakini angeweza kuona ushindi.
Then he told the boy who was guiding him,
Kisha akamwambia yule kijana aliyekuwa naye,
"Please take me to the two pillars of this temple."
tafadhali nipeleke kwenye nguzo mbili za ile hekalu.
And people are still laughing.
Na watu bado walikuwa wanacheka.
The man is blind, he cannot see.
Samsoni ni kipofu, hangeweza kuona.
This man is finished.
Huyu mtu ameisha.
They forgot
Wakasahau
when he was a prisoner
ya kwamba alipokuwa mfungwa katika masaa ya usiku,
at night, before they brought him to the temple, the man was spiritually awake, communicating with God.
kabla mumlete katika hekalu, Samsoni alikuwa amefungua macho kirohoni, alikuwa anawasiliana na Mungu.
When they were sleeping, Samson was controlling the day.
Walipokuwa wamelala, Samsoni alikuwa anatawala ile siku.
In the morning, they took him to the temple.
Asubuhi wakampeleka pale hekaluni,
Bring Samson to do some fun.
wakamlete pale apate kufanya mambo fulani.
He said, "Please take me, show me the pillars
Akasema, tafadhali nionyeshe zile nguzo
that controls a building with the capacity to carry 3,000 people at the upper roof."
Nguzo ambazo zinashikilia jengo ambalo lingehifadhi watu zaidi ya 3,000 Hapa kwenye paa, watu 3,000
3,000 people could not cause the building to collapse.
Hawangeweza zamisha ama kuangusha ile lakini mtu mmoja peke yake
But one man with spiritually immense power
aliyekuwa na nguvu za ajabu za kiroho akaangusha lile hekalu Na mikono yake miwili.
destroyed the temple with his two hands. Your star will shine again in the name of Jesus.
Nyota yako itang'aa tena katika jina la
Your star will shine again.
Nyota yako itang'aa tena kwa jina la Yesu.
Take me to the pillars today.
Nipeleke kwa zile nguzo leo.
I cannot see, but I will beat my enemies.
Siwezi nikaona, Lakini nitawashinda maadui zangu.
I am not beautiful, but I will be married.
Mimi sipendezi, Lakini nitaolewa.
I don't have the papers, but I will be employed.
Sina mavyeti na makaratasi, Lakini nitapata ajira.
I lack the required education, but I can run my business.
Ninahitaji masomo, Lakini naweza endesha biashara yangu.
They said I am barren, but I will give birth to children.
Walisema ya kwamba mimi Lakini nitazaa watoto.
Take me to the pillars of the temple.
Peleke kwenye nguzo za hekalu.
Where their God, the Dagon was.
Mahali ambapo yule mfalme wao Dagoni alikuwa.
On Saturday, we will destroy the altars and the pillars of the altars of Dagon.
Siku ya Jumamosi tutavunja Madhabahu na nguzo na madhabahu za Dagoni.
Every altars of witchcraft.
Kila madhabahu za uchawi.
Saturday, we will destroy the altars and the pillars of Dagon.
Siku ya Jumamosi tutaziharibu Madhabahu na nguzo za Dagoni.
Your star must shine at night.
Nyota zetu usiku zitang'aa.
Your star will shine.
Nyota yako itang'aa.
Those who lost it,
Wale waliopoteza, Tafadhali njoni.
please come. Those who lack it,
Wanao wasio nayo, Tafadhali njoni.
please come. When Saul was in his house,
Wakati Sauli alikuwa kwa nyumba yake,
David was being anointed. When Saul was in his house, David was being anointed.
Wakati Sauli alikuwa kwa nyumba yake, Daudi alikuwa anatiwa mafuta.
This time round, you are not going to lose.
Wakati huu Hautapoteza.
Someone will lose.
Kuna mtu atapoteza.
When the apostles were in Jerusalem,
Wakati mitume walikuwa kule Yerusalemu, Walikuwa wamelala.
they were sleeping. God was sending Ananias to Paul.
Mungu alikuwa anamtuma Anania kwenda kule kwa Paulo.
I know I have the 12 apostles,
Ninajua kwamba niko na wale mitume kumi na wawili, Lakini nahitaji mtume wa 13.
but I need the 13th apostle. May God anoint the 13th apostle this time.
Na Mungu atie mafuta mtume wa 13 wakati huu.
Jesus appointed the 12.
Yesu aliwateua kumi na wawili.
And when the 12th one messed up,
Na wakati wale 12 walikosea, wale 11 wakasema,
the 11 said, "Let us appoint another one because our number must be 12."
na tumtie mafuta mwingine, Kwa sababu idadi yetu lazima ikuwe kumi na mbili.
Our number must be 12.
Namba yetu lazima ikuwe kumi na wawili.
But God in his own wisdom, he said, "I'm appointing the 13th apostle.
Lakini Mungu katika hekima yake akasema, Ninamtia mafuta mtume,
He will roar like a lion.
Ataguruma kama simba,
I will give him the star."
Nitampatia nyota.
Those who lost, come.
Waliopoteza, Njooni.
Come for the great night.
Kujeni kwa huo usiku mkuu.
Those who lost, come.
Waliopoteza, Njooni.
Those who have nothing, come that you may have something.
Ambao hawana chochote, Njooni ili mpate kitu.
Come.
Njooni.
Listen to me.
Nisikilize.
Even though they have gouged off out your eyes,
Hata kama wametoa macho yako, Samsoni, Hakuna yeyote aliye kama wewe.
Samson, there is no one like you. Even now, there is a vacuum.
Hata sasa Kuna nafasi.
Oh.
Even though they have taken away your marriage,
Hata kama umechukua ndoa yako,
there is no better woman like you
hakuna mwanamke mwingine bora kama kwa ajili ya mume wako.
for your husband. Even though he lives with another woman,
Hata kama anaishi na mwanamke mwingine,
the man is suffering in blindness.
mume wako anateseka katika upofu.
May your star be restored.
Nyota yako irejeshwe.
Samson, there is no better king like you.
Samsoni, hakuna mfalme mwingine kama wewe.
Don't give up.
Usikate tamaa.
You can beat them even minus your eyes.
Unaweza washinda hata katika upofu wako.
You don't need spirit, natural eyes to see.
Hauhitaji macho ya asili upate kuona.
You need the power.
Unahitaji nguvu.
What carries 3,000 people,
Jengo linalobeba ama kuhifadhi watu
you will destroy it alone, single-handedly.
utaliangusha na Peke yako.
What they depend on, you don't depend on it.
Wanachokitegemea hautakitegemea wewe.
This time round, your enemies will perish, plus Delilah.
Wakati huu adui zako wataangamia pamoja na Delila.
Just be careful.
Kuwa mwangalifu
You don't make reckless prayers.
ya kwamba hautaomba maombi ovyo ovyo
Like Samson, let me die with them. No.
kama Samsoni, ombe ati
You are not going to die with anybody.
Hapana, hautakufa.
May your enemies perish.
Maadui zako na waangamie.
May your enemies lose.
Maadui zako na wapoteze.
You don't lose when they lose.
Hautapoteza wakati wao wanapoteza.
Stop being angry.
Wacha kuwa na hasira.
Be annoyed, but don't be angry.
Unaweza kuwa umekasirika, lakini usiwe na hasira.
You lost it at night
Ulipoteza usiku
and you've lost your eyes.
na umepoteza macho yako.
If God has the power to restore spiritual strength, He has the power to restore spiritual eyes.
Iwapo Mungu ako na uwezo wa kurejesha nguvu za kiroho, ana uwezo wa kurejesha hata macho.
They can burn your house, but they will never burn your ability to build a house.
Wanaweza choma nyumba yako, lakini hawatawaichoma uwezo wa kujenga nyumba.
They can destroy your ministry, but they will never destroy the ability to build the ministry.
Wanaweza haribu huduma yako, lakini hawataharibu uwezo wako wa kutengeneza huduma.
They cannot destroy the ability to minister.
Hawawezi wakaharibu uwezo wa kutumika.
I told you God is coming for some people, but leave it there.
Niliwaambia kwamba kuna watu Mungu atawakujia, lakini tuachie hapo.
I think someone understands what I say.
Nafikiri kuna mtu anaelewa kile nilisema.
You understand?
Unaelewa?
I told you he would come for every individual.
Nilikwambia kwamba atakujia kila mtu kibinafsi.
You remember?
Unakumbuka?
Can someone remember what I said?
Kuna mtu anaweza kumbuka kile nilisema?
It is the beginning of the beginning.
Huu ndio mwanzo wa mwanzo.
It is the beginning of the beginning.
Ndio mwanzo wa mwanzo.
True prophets are measured by when their prophecies come to pass.
Manabii wa kweli hujulikana wakati unabii wao unatimia,
Not when they prophesy.
sio wakati wanatabiri.
No.
Hapana,
When the prophecy comes to pass.
lakini wakati unabii umetimia.
He said he will come for every individual.
Akasema atakujia kila mtu.
It was not a collective responsibility.
Haikuwa ni jukumu la watu wengi.
When you make a mistake, you make a mistake on your own.
Unapokosea wewe ndio umekosea wewe binafsi.
He has come.
Amekuja,
So he's going to execute his work.
hivyo anaanza kutekeleza kazi yake.
Every individual.
Kila mtu binafsi.
I say to some people, he will knock at the door of your house.
Nilisema kwa watu wengine atabisha milango ya nyumba zao.
Whatever you lost must be restored.
Chochote ulichopoteza lazima kirejeshwe.
Whatever you lost must be restored.
Chochote ulipoteza lazima kirejeshwe.
Whatever you lost must be restored.
Chochote ulipoteza lazima kirejeshwe.
He was coming, but now he has come.
Alikuwa anakuja, lakini sasa amefika.
In fact, whatever you are hearing and whatever you are seeing,
Kwa kweli chochote unasikia na chochote unachoona,
he is preparing to execute his duties.
anajiandaa kutekeleza kazi yake.
He has just stretched his legs.
Amenyosha mkono wake sasa, bado hajaanza kutembea.
He has not begun to move. He will move.
Atatembea.
Amen.
Amen.
Listen to me, Joseph.
Nisikilize Yusufu,
Whatever they do to you
chochote watakachokufanyia hakitakuua,
will not kill you, but propel you to your destiny.
lakini kitakusongesha katika hatima yako.
Listen, Joseph.
Nisikilize Yusufu,
You are a tiny boy, yes,
wewe ni kijana mdogo ndio,
but you have the brightest star.
lakini uko na nyota inayong'aa zaidi.
Joseph, you are not wrong.
Yusufu hajakosea,
Your problem is the star.
lakini tatizo lako ni nyota yako.
But whatever they do,
Lakini chochote watafanya,
nobody can stop the star from shining.
hakuna yeyote anayeweza kuzuia nyota ising'ae.
Even when you cover it, it will just shine inside the blanket.
Hata kama utaifunika, bado itang'aa pale ndani.
And when people are tired of darkness,
Na wakati watu wamefunikiwa katika giza,
they will uncover the star.
watatambua ile nyota.
Samson, you are not dead.
Samsoni, haujakufa
And you don't need eyes to fight.
na hauhitaji macho ili upate kupigana.
You need power to win.
Unachohitaji ni nguvu upate kushinda.
You don't need the papers you are looking for.
Hauhitaji vyeti ya makaratasi ambayo unatafuta.
You don't need those papers
Hauhitaji hizo vyeti vya makaratasi
that they are telling you
ya kwamba wanakuambia
that you must have the passport
ya kwamba lazima ukuwe na cheti cha kusafiri
for you to travel somewhere,
ili upate kusafiri katika nchi fulani,
to succeed.
ili ufanikiwe.
People will go to their embassies.
Watu wataenda katika ubalozi wao,
And people will go to their ministries of immigration
na watu wataenda katika huduma ama wizara za uhamiaji watafute pasipoti ili wapate kuja kukutembelea.
to look for passports, to come to visit you. You will not look for the passport.
Hautaenda kutafuta pasipoti wewe.
The Bible says the Queen of Sheba went to visit the king.
Biblia inasema ya kwamba Queen wa Sheba alienda kumtembelea mfalme,
Not the king visiting the queen.
sio mfalme akimtembelea malkia, lakini malkia akaenda pale akibeba zawadi kumpelekea Solomoni, na alipofika
The queen carried presents and gifts to take to Solomon. And when she arrived, she said, "Excuse me, sir.
akasema, tafadhali,
Whatever I heard, whatever I was told, is not a quarter of your wisdom.
chochote nilikuwa nacho, chochote niliambiwa, hata sio thuluthi ya hekima yako.
I am blessed that I have come to see you.
Mimi nimebarikiwa, lakini nimekuja nipate kukuona.
Happy are your servants.
Nakuja Wafanyikazi wana furaha ni wale wanaotumika chini cha mamlaka yako,
Happy are those who minister under your authority. They will come.
watakuja.
They will look for the passport.
Watatafuta pasipoti.
When Became the king, Israel became a good land.
Wakati Daudi alifanyika mfalme, Israeli ikafanyika nchi nzuri.
When Solomon became the king, everybody supplied Solomon with good things.
Wakati Solomoni alifanyika mfalme, kila mtu alipatia Solomoni vitu vizuri.
When Ahab became the king, Israel was destroyed.
Wakati Ahabu alikuwa mfalme, Israeli iliharibika.
You need a good man to change a bad land to a good land.
Unahitaji mtu mzuri abadilishe nchi ifanyike nchi nzuri.
You don't need a bad land or a good land.
Hauhitaji mtu mzuri,
You need a good man.
unahitaji mtu mzuri,
A man with a star to make light shine upon the land.
mtu aliye na nyota afanye nyota ing'ae juu ya nchi.
God created the earth first. He did not create the star.
Mungu kwanza aliumba nchi, hakuumba nyota kwanza.
Then he created nothing else.
Kisha hakuumba chochote kingine.
Number two,
Jambo la pili,
may there be light.
na kuwe na mwangaza.
So don't look for job.
Usitafute kazi, nafasi za kazi zipo.
Jobs are there. God has created the opportunity.
Mungu ametengeneza zile nafasi.
You need light to see.
Unachohitaji ni mwangaza upate kuona.
You know that some days back I was asking my ministers,
Nyakati zingine zimepita nilikuwa nauliza watendakazi wangu, je, umeolewa?
are you married? No.
Hapana.
Are you married? No.
Umeolewa? Hapana.
Are you married? No.
Wewe umeolewa? Hapana.
Are you married? No.
Wewe umeolewa? Hapana.
Are you married? No.
Umeolewa? Hapana.
Then during the night we had a meeting here.
Kisha jana usiku tulikuwa na mkutano hapa.
I asked the young men who are not married
Nikauliza wale mabinti ambao hawajaolewa
and the young ladies who are not married,
na wale vijana ambao hawajaolewa, je, kwani hamuonani hapa?
can't you see each other here? This is how blind you are.
Hivi ndivyo mlivyo wapofu.
Isn't this lady beautiful?
Huyu binti si anapendeza?
And you girl, is this man not handsome?
Na wewe, huyu mwanaume hapendezi?
And you are still looking at the sky.
Na bado mnaangalia kule.
Here is the star.
Nyota iko hapa.
A man tells me, Pastor, pray for me to marry.
Mtu akaniambia, tafadhali mchungaji, niombee nioe.
And the woman is telling me, Pastor, pray for me to be married.
Na mwingine akaniambia, mchungaji,
Why these people are two ministers in the same ministry?
ilhali hawa ni watendakazi wawili katika huduma moja.
Something is wrong upstairs.
Kuna kitu iko na shida mahali.
Food is asking, Pastor, pray for me to be eaten.
Chakula kinauliza, tafadhali mchungaji, niombee nipate kuliwa.
And the person is saying, pray for me to have food.
Na yule mtu anasema, niombee tafadhali nipate chakula.
Food on the table, a person seated on a chair.
Chakula kiko kwa meza na anayekula ako pale ameketi kwa kiti.
What do you do?
Utafanya nini?
Because you don't have eyes, you can't see the food.
Ni kwa sababu hauna macho ndio sababu hauoni kile chakula.
When you touch the table, you touch the spoons.
Unapoguza meza unaguza vijiko pale.
Imagine ministers, single, men and women, beautiful and figure eight, even figure seven if you want,
Hebu fikiria, watendakazi hawana ndoa, wanaume na wanawake, wanapendeza, wako na umbo nzuri, hata umbo nzuri kabisa,
handsome and strong young men,
vijana ambao wanapendeza na wako na nguvu,
beautiful chocolate colored girls.
wasichana ambao wako na roho.
One tells you, Pastor, pray for me to be married.
Waniambia, mchungaji, tafadhali niombee, nataka kuoa.
Another one tells, Pastor, pray for me to marry.
Tafadhali mchungaji, niombee, nataka kuoa.
Can't you see this person?
Kwani hauoni huyu mtu?
The Bible says they had eyes, but they could not see.
Biblia inasema kwamba walikuwa na macho lakini hawangeweza kuona.
It's like a foolish husband going for a prostitute who belongs to everybody.
Ni kama mume mpumbavu akiendea ukahaba ambaye ni wa kila mtu mtaani, na anamwacha mke wake ambaye ni msafi.
And you leave your clean wife. Foolish husband. Take it to TikTok.
Mpeleke kule, unaweza weka TikTok,
Post it on TikTok. Say PASTOR EZEKIEL has called Mpango wa Kando foolish. How can a man
Mwanaume atawezaje
abandon his holy and clean wife,
amwache mwanamke wake mtakatifu na msafi
go and pay a prostitute?
aende akamlipe kahaba?
Foolish husband.
Mwanaume mpumbavu.
Will you take me to prison because of that?
Mtanipeleka jela kwa sababu ya hiyo?
Your wife is clean, prayed for, anointed by God, made in heaven for you,
Mke wako ni msafi, ameombewa, ametiwa mafuta na Mungu, ametengenezewa mbinguni kwa ajili yako,
created in your image.
Ameumbwa katika umbo wako.
Because Adam said, "This is my bone and this is my flesh."
Kwa sababu Adamu alisema kwamba hii ni damu yangu, mwili wangu.
And you go for somebody, you pay somebody who belongs to everybody.
Kisha unamwendea mtu, unamlipa Mtu ambaye anaenda na kila mtu,
And you call yourself wise.
Na unasema ya kwamba wewe ni mwerevu.
A foolish man.
Mwanaume mpumbavu.
Take it to TikTok.
Mnaweza ika TikTok.
You curse a prostitute.
Unaenda unachukua kahaba,
You call her baby, sweetie, peremende.
Unamuita baby, sweetie, peremende, Kisha unamlipa, unamsomesha watoto wake Ambao sio watoto wako.
And you pay her. You educate her children who are not your children. And when your wife calls you to pay school fees,
Na wakati mke wako anakupigia simu ulipe watoto,
you tell her, "You foolish woman, don't call me again."
Unasema wewe mwanamke mpumbavu,
She's not a foolish woman. She's a wise woman.
Yes, Wewe ni mwanamke mwerevu, wewe ndio mwanaume mpumbavu.
You are a foolish man. Take it to TikTok.
Wekeni TikTok.
The star of marriage was taken long time ago.
Nyota ya ndoa ilichukuliwa kitambo.
Another woman lives with a man who is not her husband.
Mwanamke mwingine anakutana na mwanaume ambaye si mume wake.
You tell her, "I want to pray for you, go back to your marriage."
Namwambia kwamba nataka kuombea urudi kwa ndoa yako.
She tells you, "Pastor, I don't want that man. No, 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 no.
Hapana.
I don't want that man. No."
Hapana, sitaki mwanaume.
Don't you see you are wasting time? This is not your husband.
Hauoni ya kwamba unapoteza muda wako? Huu si mume wako.
The man is a fool. You become a fool.
Wewe, yule mwanaume ni mpumbavu, hata wewe umefanyika mpumbavu sasa.
Where will you take me today? To prison or to TikTok?
Mtanipeleka wapi? Ni kwa jela ama kule TikTok?
The man has left his family.
Yule mwanaume ameacha familia.
You've also left your family.
Hata wewe pia umeacha familia.
Doing nonsense.
Alafu mnashikilia vitu ambazo